إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan husnul khuluq. Husnul khuluq ni tabia njema na tabia nzuri. Twaweza tukasema na hatuna makosa tukisema hayo kwamba dini ni tabia. Asiyekuwa na tabia hana dini, kwa sababu Uislamu huhimiza kwenye watu kuwa na tabia zilizo njema. Kwa hadithi tu moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye kuzungumza hadithi hii huashiria ya kwamba dini ni tabia na tabia ni dini, na Uislamu ambao kwamba ndio dini yetu, na Uislamu ambao kwamba ndio dini ya haki, Uislamu umekuja kufundisha watu tabia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia njema. Ina maana ya kwamba kuanzia mtume wa kwanza mpaka wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana walikuwa na mfumo na msururu wa kuwafundisha watu dini. Na kwa hadithi hii kuonesha kwamba dini ni tabia, ya kwamba mitume wote walifundisha watu tabia. Sasa sisi tuwe na tabia, na tabia si kila tabia ni tabia, kuna tabia ni mbovu. Twastahiki sisi kuwa na tabia njema, na mtu mwenye tabia ndiye mkamilifu wa imani. Na hapo hapo twarudi tena kuonesha ya kwamba dini ni tabia na tabia ni dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mumin ambaye kwamba imani yake imekamilika kisawasawa ni yule ambaye kwamba tabia zake ni nzuri zaidi kushinda hata watu wengine. Sasa kama Waislamu na kama waumini, tujipambeni na sifa ya tabia njema ili zipate kukamilika imani zetu kwa sisi kuwa na tabia njema. Moja. Mbili, la mtu kuwa na tabia njema ni sababu ya mtu kuipata pepo ya Mungu. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taqwallahi wa husnul khuluq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ni jambo gani ambalo kwamba litawaingiza watu wengi peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni mwanadamu kuwa na ucha Mungu Na mwanadamu kujipamba na tabia iliyokuwa nzuri. Ina maana ya kwamba kwa haya tukiwa nayo ni sababu sisi ya kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kisha mwanadamu akiwa na tabia njema, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa watatu waliowataja, mimi nimemnukuu mmoja kulingana na wakati na kulingana na maudhui, ni kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, mimi tamdhaminia mtu nyumba kwenye pambizoni ama kwenye surrounding ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawataja watu watatu. Wa mwisho Mtume akasema, wa bibaitin, na mimi nitamdhumania mtu nyumba, fi a'la aljanna, sehemu ya juu ya pepo, liman hassana khuluquhu, kwa yule ambaye kwamba ataifanya tabia yake kuwa ni tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo mimi hasimama kumdhaminia na kuwa ni mdhamana kwake kwa kumpatia nyumba kesho peponi. Sote twaitaka pepo. Miongoni mwa sababu kuipata pepo ni sisi kujipamba na sifa ya tabia njema na tabia zilizo nzuri. Na kama huna ama hatuna, tumuombeni Mungu hilo, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kumwomba Allah tabaraka wa taala hilo. Ilikuwa Mtume akisema, Allahumma, ewe Mola, kama hasanta khalqi hassin khuluqi, ewe Mola, kama ulivyofanya uzuri umbile langu, lifanye zuri ama fanya nzuri tabia yangu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akikariri hilo kwa Mola wake. Mtume hakuwa na tabia mbovu, Mtume alikuwa na tabia nzuri, na hakuna shaka kwa hilo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri mpaka akapawa sifa na Mungu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ni sifa hii ya pawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mwenye tabia njema. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo hakuwata kumwomba Mola wake, Mola wangu, kama ulivyofanya uzuri maumbile yangu, fanya nzuri tabia yangu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama kwa hilo, Mtume ambaye kwamba tabia zake zilikuwa njema. Mimi nasema ya kwamba kwa elimu ndogo alionipa Mungu na ufahamu mdogo wa kuchungulia vitabu kwenye kufahamu mambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam wingi walisilimu kwa kupitia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wingi walisilimu kupitia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na leo, wingi leo wakataa kuingia kwenye Uislamu sababu ya tabia zetu Waislamu. Na wingi leo tulioko kwenye Uislamu hatuna haja kufanyia kazi Uislamu kwa kuona baadhi ya Waislamu tabia zao kuwa mbovu. Si Uislamu wala si dini. Dini ni mtu kuwa na tabia njema, na kama hatuna, tusimame tuliombe hilo. Isitoshe, wa an Ummi Darda radhiyallahu anha qalat, huyu mama asema, bata Abu Darda laila, alisimama Abu Darda usiku, yusalli, akawa anaswali, faja'ala yabki, akawa Abu Darda analia, wayaqul, na ilikuwa akisema, Allahumma, ewe Mola, ahsanta khalqi, umefanya uzuri maumbile yangu. Wanazoni wasema kwa kunipa macho na masikio na mengineo. Fa ahsin khuluqi, basi na tabia yangu ifanye tabia iliyo nzuri. Hata asbaha, ilikuwa akiomba hiyo dua mpaka ikafika asubuhi. Fakultu, nikasema, Ummu Darda asema, ya Aba Darda, ewe babake Darda, ma kana duauka mundu laila, haikuwa dua yako kuanzia usiku, illa fi husni lkhulqi, isipokuwa kwenye kuomba tabia iliyo njema. Qala, akasema Abu Darda kumjibu Ummu Darda, ya Umma Darda, ewe Ummu Darda, innal abda almuslim, hakika mja Muislamu, Yahsunu khuluquhu, huwa nzuri tabia yake, hata yudkhilahu husnu khuluqihi aljanna, mpaka ile tabia yake nzuri humwingiza yeye peponi. Wayasuu khuluquhu, na husimama mtu ikawa tabia yake ni mbovu, hata yudkhilahu suu khuluqihi nara waliyadhu billahi, mpaka tabia yake mbovu ile ikamwingiza yeye motoni. Ina maana ya kwamba kuna watu watapata pepo kwa tabia kuwa nzuri, na kuna watu watapata moto kwa kuwa tabia zao ni mbovu. Kuna walimwengu ni wazito duniani, kuna waume ni wazito kwa wake zao, na kuna wake ni wazito kwa waume zao. Kuna watoto ni wazito kwa wazazi wao, na kuna wazazi ni wazito kwa watoto wao. Kuna ndugu, dada ni mzito kwa kaka, na kaka ni mzito kwa dada. Na isitoshe, mwenye kuajiri ni mzito kwa aliyemwajiri, na aliyeajiriwa ni mzito kwa aliyemwajiri. Ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu hawatukuliki hata ukataka kumbeba kwa sampuli gani. Kuna watu tabia zao ni nzito, kwa kupitia tabia zao hizi wako duniani, watu huudhika tu kwa tabia zao, hakuna la manufaa linalopatikana kwa kupitia tabia zao nzito. Hata ukataka kumbeba habebeki, na hata ukitaka kustahimili huwezi kustahimili kwa tabia mbovu alionayo mja, na kufahamu ya kwamba tabia yake mbovu, bali hata hainui mikono kwa Mungu kutaka kuomba, bali yeye huzidi kufanya uovu wake kwa tabia alionayo. Tusiwe wazito kwa waja, tusiwe sisi tutaleta idhilali kwa waja kwa kupitia tabia zetu ambazo kwamba ni mbovu. Tuketini kwa uzuri, na duniani tutaondoka, na tukiondoka hubakia historia. Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman wa. Ndivyo tunavyoambiwa sote sisi ni historia. Nitaondoka, utaondoka, nitakufa, utakufa, wameondoka, tutaondoka. Kama tunavyowataja kina fulani, na sisi tutatajwa kama wao. Ilivyo ni kwamba tabia zetu ziwe njema na tabia zetu ziwe nzuri, ili tukiondoka watu wasikitike, waseme maskini tumemkosa kiumbe, maskini tumemkosa mtu. Hata watu wakiketi, ushakwenda, karni zimepita, watu sikitika na machozi yakawatoka, na ikawa makarni yamepita, bado waombewa dua na Mungu. Lakini hufa watu, watu sema alhamdulillah, tutasona na kupumzika sasa hivi, ashakwenda zake. Ni mwanadamu wa kiasi gani na ni mwanadamu wa mfano gani kwenye kuwa na tabia mpaka ukienda mbele za haki wanadamu wenzako hushukuru kwako kuondoka? Sivyo, si Uislamu na si dini. Sisi kila mmoja astahiki kujipamba kwa tabia zilizo njema. Kuna vifungu tutavizungumza baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim asema wa madaru husnil khuluqi, na mzunguko wa tabia njema, ma'al haqqi wa ma'al khalqi. Asema Ibn al-Qayyim, mzunguko wa tabia njema ni mtu pamoja na Mola wake na mtu pamoja na walimwengu wenzake. Kisha akasema ala harfaini, juu ya harfu mbili, dhakarahuma Abdul Qadir Kailani, ametaja Abdul Qadir Kailani, faqala, akasema kun ma'al haqqi bila khalqi wa ma'al khalqi bila nafsi. Maneno makali sana. Asema kun ma'al khalqi bila khalqi, kuwa pamoja na Mola wako, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Pasina kuwa pamoja na viumbe. Akusudia nini maneno haya? Akusudia kwamba ukisimama kutenda kumtendea Mola wako, usizunguke kwenye kuangalia waja. Kitenda, tenda kwa ajili ya Mola wako, kwa kuwa hakuna mkati kati yako wewe na Mola wako. Wewe na Mola wako mambo yako wazi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Wanazuoni wametumia dalili hii kuonesha ya kwamba kisimama kwa Mola wako usizunguke kutizama waja, fanya kwa ajili ya Mola wako. Aya hii wasema Mwenyezi Mungu alisema karibu, niko karibu kujibisha maombi ya yule anayeomba. Ina maana ya kwamba hakuna wasita kati ya mja na Mola wake. Kwa hivyo tukitenda kumtendea Mola wetu, tusitie waja ndani, tusitake hata kufanya riaa kwenye mambo tuyatendao. Kisha akasema wa ma'al khalqi bila nafsi, na pamoja na viumbe na walimwengu pasina kuwa na nafsi. Hapa kusudia ya kwamba ishi kwa tabia njema na wenzako, usitafute ila kwa wenzako na makosa kwa wenzako. Mmoja kati ya wanachuoni hupiga mfano kusema ya kwamba hata kama hakukualika mahali, wewe usimame useme hivi nilivyo, kwa hadhi yangu hivi nilivyo, hata ualisha kuniletea atanitambua ni nani. Mfano uliopiga wanazuoni, usitie nafsi yako kwenye kuamiliana na wenzako. Nafsi yako iwe safi, roho yako iwe safi, na tabia yako iwe safi. Lakini kuna watu kwenye kuamiliana na wenzao hutia ubinafsi kwa kuwa tabia yake mbovu. Kila kitu hujenga kwa nafsi yake, hajali tabia za wenzake. Akikuta ya kwamba mwenzangu tabia yake ni nzuri na kwangu mimi hunitukulia kiuzuri, lakini kwa kuwa tabia yake mbovu hutaka kufanya uovu juu ya mwenzake anayemfanyia tabia ambayo kwamba ni nzuri. Ni wangapi kati ya waja humtukulia mtu kwa roho safi, ukashiba naye ukamwekea usafi wa roho, lakini kwako hana usafi. Ni akikuona tu kutekea, lakini kimpa kishogo ndiye wa kwanza anayekupangia uadui kutaka kukuharibu. Si ndivyo tulivyo Waislamu? Mateko tuna tabia zetu njema ni ana kwa ana, tukipeana kishogo uovu Muislamu humpangia Muislamu mwenzake. Ni tabia gani hiyo ya Kiislamu? Ama ni tabia gani hiyo iliyo njema kwamba mtu aone kwamba hivi mfanyavyo ndivyo sawa? Hivi leo ninavyowaambia, kesho kutwa si Ramadhani, kesho kutwa Ramadhani, lakini kwa taufiki ya Mungu na uwezo wa Mungu itaingia Ramadhani, watu watafunga na itatoweka Ramadhani iende zake, na kuna watu watakuwa wameteta. Si kuna watu wameteta? Kuna watu wameteta, na Ramadhani itaingia, itakuwa msimamo wake ni ule ule. La ajabu atataka kutia ubinafsi, mimi mbora kuliko yeye, mwate yeye aje kwangu, sina haki mimi kwenda kwake. Si dini, si dini ndugu zanguni. Tusimame kidini ilivyotufundisha dini, na tuipendeni dini tunavyostahiki kuipenda dini. Sisi pasina dini, dini haiathiriki wala haiteteleki wala haiharibiki. Lakini sisi tukikosa dini, sisi tutaharibikiwa. Lakini dini kutukosa sisi, hakuna tabu kwa dini. Haudhaliliki Uislamu kwa Uislamu kutukosa sisi, tutadhalilika sisi tukiukosa Uislamu. Sisi tukiukosa Uislamu, idhilali tutapata. Lakini Uislamu ukitukosa sisi, Uislamu utang'ara vile vile, na Uislamu utakuwa juu vile vile, na Uislamu utaendelea vile vile. Ni sisi kama Waislamu tujipambe na tabia za Kiislamu, na madamu Waislamu tuweni Waislamu wa uhakika, tusiwe Waislamu watiati. Mfano unaozunguka wa duniani leo, India hapo mukitizama India, si wako wanawake wa Kiislamu wanaopata tabu kwa sababu ya hijabu? Ndugu zetu Waislamu wa kike wanapata tabu kwa sababu ya hijabu, na mpaka watu kutandikwa ukionekana umevaa hijabu. Lakini kuna klipu yazunguka, binti mmoja yuenda college ama sijui ni wapi, akashifiwa kwa kuvaa hijabu, na waume wamesimama kutaka kumkashifu na kumkosea adabu kwa sababu ya hijabu. Lakini alisimama kwa msimamo wa kidini, alisimama kwa msimamo wa Kiislamu. Alijua hijabu sheria ya Mungu, na atakaye nivae hijabu ni Mungu, sitoata Mungu kwa kushika ya waja. Akaendelea na hijabu yake. Watu teswa, lakini akajistiri mwanamke kwa hijabu vile vile. Kwetu hapa hakuna lolote, lakini hijabu haivaliwi. Kisha twadai kwa mashiko ya kwamba sisi Waislamu tuko mbali na Uislamu. Haukubakia Uislamu kwetu sisi isipokuwa ni jina jina tu. Lakini angalia wenye kuujali Uislamu, mtu hata akikosewa yuko tayari kwenda kwa mwindani wake kumwambia nsamehe, lakini asojali Uislamu, kwa kuwa Uislamu umemfundisha kuwa na tabia njema, lakini hana tabia njema, yeye husema ya kwamba mimi ndio nilomkosea, lakini siendi mpaka aje kwangu, kwa kuwa mimi mbora kuliko yeye. Itaingia Ramadhani watafunga, na kumbe saumu zao na ibada zao hazifalii kitu chochote na haziendi kokote, kwa kuwa wamesimama watu wawili, kwa mtu kuwa na tabia mbovu na mtu kuweka ubinafsi kwenye kuamiliana na ndugu yake ama na mwenzake, sivyo, na ni jambo ambalo kwamba ni makosa tena sana. Lakini ndugu zanguni, sikieni vifungu vinavyosema. Wana Ata asema huyu fi qaulihi ta'ala, kwenye neno la Allah tabaraka wa taala, waqulu linnasi husna, sema kuambia watu maneno mazuri. Angalieni Uislamu namna ulivyo, hawakukosea waliosema ad-dinu almuamala, dini watu kuamiliana, dini ni tabia, ni mtu kuwa na tabia njema kwa wenzake. Sasa kwenye hii aya Ata asema annasu kulluhum, watu wote, akapiga mfano almushriku wa ghairuhu, hata mtu mushriki na mwingineo amiliana naye kwa wema na amiliana naye kwa uzuri. Lakini ukitizama ni kwamba tunaona wingi leo huamiliana na wengineo kwa sampuli na kwa njia ambayo kwamba sio. Wan Hisham ibn Urwa, huyu asema, Ibn Urwa asema ya kwamba qala, asema atasa nasrani tabibu inda abi, alichemua mnaswara ambaye kwamba mtabibu mbele ya babangu ama kwa babangu, yani nyumbani kwa babangu. Faqala lahu, babake akasema kumwambia huyu mnaswara, rahimakallah, Mungu akurehemu. Faqila lahu, kukasemwa kwenye kuambiwa yeye, innahu nasraniyu, baba umemtakia rehma na huyo ni mnaswara. Faqala, akasema inna rahmatullahi ala alalamin, hakika ruhuma na rehma za Allah tabaraka wa taala ziko kwa walimwengu wote. Mnaswara amechemua, lakini akamwambia rahimakallah. Fikiria hapa, huyu mnaswara haiwi sababu ya kusilimu kwa kupitia mafunzo haya, haiwi sababu ya kusilimu kwa tabia njema ambayo kwamba aliyokuwa nayo huyu baba. Lakini ni kwamba sisi sivyo tulivyo, ni kinyume na wema waliotangulia. Bali sitoshi, wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, asema man sallama alayka min khalqi llahi, yeyote atakayekusalimia wewe katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, fardud alayhi, mrejeshee salamu, wa in kana majusia, hata kama ni mtu wa kuabudu moto. Dhalika, hilo, lianna Allah yaqul, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala asema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsani minha au rudduha. Aya hii asema ya kwamba ni Allah tabaraka wa taala kwenye kutufundisha sisi tukiamkuliwa Turejeshe maamkizi kwa uzuri zaidi kuliko vile tulivyoamkuliwa, au turejeshe mithili vile ambavyo kwamba tumeamkuliwa. Sasa ina maana kwa aya hii, kwa kuwa tuwe na tabia njema na watu, hata sekuwa Muislamu akikutolea salamu kwa uzuri, akikwambia assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh, si makosa kumwambia wa alaika assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, si makosa. Lakini kuna hoja hushikwa, Mtume alisema wa alaikum, Mtume alisema wa alaikum, halipingiki hilo. Ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa assalamu alaika ya Rasulullah. Mtume aliambiwa samun alaika ya Rasulullah, maangamivu iwe juu yako ewe Mtume wa Allah. Ndio Mtume akawajibu wa alaikum, na juu yenu nyinyi maangamivu. Lakini ni kwamba hata sekuwa Muislamu akikusalimia kwa uzuri, unao haki kumjibu kwa uzuri, kwa kuwa ndivyo sheria inavyotufundisha. Wakasimama wanazuoni ni kwamba usimwanzie salamu, ni yeye akikuanzia ni wewe ufanyeje? Urejeshe. Isitoshe, wa Ibn Sinan ama wa Abi Sinan asema qala, asema qultu li Sa'id ibn Jubair, nilisema kumwambia Saidi kijana cha Jubair, almajusi yulini min nafsihi, nina mmoja mwenye kuabudu moto, mimi ameniweka kwenye nafsi yake, yani yuanijali kwenye nafsi yake. Wayusallim alayya, na hunitolea mimi salamu. Afa aruddu alayhi, nimrejeshe salamu? Faqala Sa'idun, Saidi akasema sa'altu Ibn Abbas radhiallahu anhu an nahwi min dhalika, nilimuuliza Ibn Abbas mfano wa hilo. Faqala, akasema Ibn Abbas, lau qala li Firaunu khaira, lau Firaun angesema jambo la kheri kunambia mimi, la radudtu alayhi, na mimi ningelimrejeshea lile jambo ambalo kwamba ni la kheri. Wanazuoni wameingiza mifano hii kuonesha ya kwamba watu wawe na tabia njema hata na wale ambao kwamba si Waislamu, bali sitoshi hata wanyama na hayawani twastahiki tuwe na tabia njema kwao. Tukimaliza khutba ni Anas kusema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana nnasi khuluqa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtu ambaye kwamba tabia zake zilikuwa nzuri kushinda watu wote. Kisha huyu huyu Anas asema ma masistu dibajan wala hariran aliyana min kaffi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sikuwahi kugusa mimi kitambara cha hariri kilichokuwa laini kuliko kafi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nikigusa hariri na nikigusa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa laini mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata hariri. Wala shamamtu raiha, wala sikuwahi mimi kunusa kusikia harufu nzuri qattun kabisa, atyaba min raihati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, harufu nzuri kuliko harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema walakad khatamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walakad khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, na mimi nimekuwa kijakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Fama qala li qattu, hakuwahi hata siku moja kunambia mimi uffin, wala taqul lahuma uffin. Mfano ni huu uffi, hata ukitaka kutafsiri kuipati maana yake kulingana na Mungu namna alivyo itweza neno hili ama jambo hili. Ufi ile ambayo kwamba twaambiwa tusiwaambie wazazi wetu, lakini kwa kusikitisha, kwa kuwa Uislamu hatuutaki, hata hawa wazazi wetu licha kuambia ufi, wazazi leo sushikiwa mapanga na watoto wao. Leo wazazi wetu waliotulea kwa dhiki mabarobaro, wazazi ambao kwamba hukosa usingizi usiku kwa sababu yetu, baba na mama hawalali, hapo hapo amevaa nguo yake nzuri, ukija kwake baba kakuchukua, mama kakuchukua, kakuweka kwenye mapaja ukakojoa, baba na mama wakataka kubadilisha nguo, wewe ukaingia haja kubwa kwenye paja la mamako.
Na kwenye paja la mamako na babako, wazazi pale pale wasikuchoke maskini, wakaenda wakabadilisha nguo. Leo umekuwa hunshikia mamako upanga na kisu kumwambia nipe, usiponipa takumaliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mabarobaro wa Kiislamu, twasikitisha. Mama aliyoteseka na wewe, mama aliyokubeba kwenye miezi 9 katika tumbo lake, mama akilala hivi sivyo, mama akilala hivi sivyo, mama akitembea sivyo, mama akiketi sivyo, mama kila hichi sicho, mama kinywa kile sicho, kwa ajili yako kwenye tumbo lake miezi 9 uko ndani. Hufikia wakati wa kutoka. Wangapi kati ya mama zetu walioenda mbele za haki tukasalimika sisi watoto wao wakafa? Mama wangapi wamekufa? Madaktari wakitizama usema hapa namna ilivyo, mwenye kusalimika ni mwana, mama ana salama, takufa mama. Baba kwa habari, ambiwa baba, mtoto amesalimika, lakini mamake Mungu amemstari. Akakulea babako, akanilea babangu, baada ya mama zetu wameenda mbele za haki. Leo Mungu atuambia wala takul lahuma uffin. Sisi tuwapiga mangumi mama zetu, leo tuwashtaki baba zetu, leo tuwafunga wazazi wetu kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya uraibu, kwa sababu ya kukataa kufuata mafundisho ya Uislamu. Ila aina tadhhabun, hatuna malipo ya wazazi wetu, hatuwezi kuwalipa wazazi wetu, hatuna thamani ya kuweza kuwalipa wazazi wetu vovote tutakavyokuwa. Siku zote ndugu zanguni, sikio halishindi kichwa, liwe sikio litakavyokuwa, lakini halishindi kichwa. Leo tuwafanya si lolote si chochote. Asema walaqad khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, miaka 10. Fama qala li qattu uffi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunambia ufi kabisa. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, na hakunambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitu nilichokifanya kwa nini umefanya. Wala li shay'in lama fa'alhu, na kwa kitu ambacho kwamba sikukifanya. Ala fa'alta kadha, kwa nini hukufanya hivyo? Asema ya kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema mpaka yeye kwenye kuamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10, miaka 10, asema hakujaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunambia neno hata dogo la kuniudhi, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunambia jambo kama nimefanya, kunambia kwa nini umefanya, na kama sijafanya hakujaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini hukufanya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigo chema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumfuateni Mtume, tumuigizeni Mtume, tumtabe Mtume, tumfuate Mtume ili tufaulu kwenye mambo ya Waislamu. Pasina kufuata mienendo ya Mtume hatufaulu duniani na hatufaulu kesho akhera. Mienendo iliyo sawa na mienendo mizuri iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hicho ni kibali cha toka mbinguni amepawa na Allah tabaraka wa taala. Sote sisi ni wa Allah, na Allah ndiye anayetujua na Allah ndiye anayetupeleka. Tusimameni kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tufaulu kwenye mambo. Asema Anas, Mtume alikuwa na tabia njema kwangu mimi. Leo tuna wafanyikazi sisi tumewaajiri majumbani mwetu. Mtu hutoka akamfungia mfanyikazi ndani, mtu hula biriani akamwambia mfanyikazi pika muhogo, mtu yala pilau amwambia mfanyikazi kula maharagwe.
Aliyekupa ndo alomnyima mfanyikazi. Leo twaajiri, tarehe za kulipwa zimefika, mshahara ule mdogo kwenye kuwatumia twawatumia, kwenye mpaka kuwaadhibu twawaadhibu. Ikifika siku ya malipo yake 5,000 na 3,000 hatuwezi kutoa kwa wakati kwenye kumpatia mfanyikazi. Ni dini gani? Ni tabia gani? Ni Uislamu gani? Washtakie wafanyikazi, dhiki zimewashika, hawana kwenda kukusema, watakusema wapi? Wewe ni tajiri, wewe ni bosi, wamwonyesha idhilali, lakini asiyekuwa na wake ana Mungu. Tuweni na tabia njema ndugu zanguni, haya ndio ya kufanywa. Tuweni wema hapa duniani kwa wenzetu. Na Mungu Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Na Mungu Allah tabaraka wa taala tupambe kwa tabia njema. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat.